Haleluya, mwana wa Mungu aliye hai, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni imani yangu ya kwamba u mzima wa afya. Ninayezungumza ninaitwa Happy Shilinde. Ninakuletea maneno matakatifu ya Mungu, maneno yanayohusu ufalme wa mbinguni. Haleluya. Kabla hatujaendelea, naomba nizungumze mambo yafuatayo. Ninaleta somo kwako. Hili somo ni somo mahususi sana kwa kanisa la Mungu. Kanisa kwa maana ya wachungaji wetu, maaskofu, kila aliyeko ndani ya kanisa, waimbaji, watu wote wenye karama zote, vipawa vyote, huduma zote. Hili ni somo ambalo Mungu au ni neno ambalo Mungu amenipa ili niweze kuzungumza na kanisa. Lakini pia baada ya kuwa ni tumemaliza kujifunza hili somo, kuna maneno Mungu amenipa kuliambia kanisa. Biblia inasema ya kwamba Injili ihubiriwe kwa kila kiumbe. Lakini maneno haya ni maneno mahususi kwa ajili ya kanisa. Ni ujumbe wa kanisa ambao Mungu amenipa. Kabla hatujaendelea, ninaomba tuombe. Baba yetu, Mungu wetu uliye mbinguni, ninakubariki, ninakutukuza. Ninasema asante kwa kuwa wewe ni Mungu, Mungu mfalme, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, kamuumba mwanadamu kwa mfano wako ili aweze kukuabudu. Pokea heshima na utukufu na adhama. Yesu Kristo, ninakualika katika somo hii. Roho Mtakatifu katamalaki maneno yale Bwana ulionituma, nami mtumwa wako niko mahali hapa nimeyaleta. Ninaomba kila mtazamaji atakayeweza kuyasikia maneno haya Bwana, yakazae matunda, yakalete kusudi lako kwenye maisha ya kila mtoto wako, kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo, amen. Haleluya. Somo letu ninalokwenda kukuletea siku ya leo linasema ukengeufu wa kanisa utapeleka watu wengi sana jehanamu. Haleluya. Ukengeufu wa kanisa utapeleka watu wengi sana jehanamu. Nafikiri tungeanza kujua nini maana ya ukengeufu. Tunaposema ukengeufu, mtu amekengeuka, maana yake ni nini? Kwa mujibu wa Biblia, tunapozungumza ukengeufu, maana yake ni uasi. Uasi au kuiasi sheria iliyowekwa na Mungu. Kitendo cha kuiasi sheria ya Mungu maana yake ni uasi. Na ndio maana shetani anaitwa ni asi. Maana yake alisha asi, aliiasi sheria ya Mungu. Haleluya. Kwa maana hiyo, kanisa la sasa limemwasi Mungu. Limemwasi Mungu na uovu unaoendelea mpaka sasa umemfikia Mungu. Mungu ameghadhibika. Mungu amekasirika. Dhambi na uovu unaoendelea mpaka sasa unanuka mbele za Mungu kwa sababu umezidi. Umezidi hata ule wa Sodoma na Gomora. Tena Wakati mwingine kwa kiasi kikubwa sana ni ndani ya kanisa. Kanisa lipo, tunaingia kanisani, tunaabudu Jumatano, Ijumaa, Jumapili. Tena na kutumika tunatumika, tunaimba, tunaondoka, tunasema tumetoka kumwabudu Mungu, lakini hatuyaishi yale ambayo tumeagizwa kuyatenda. Hata kama unakwenda kanisani unamtumikia Mungu, lakini hauyaishi yale ambayo Mungu ameagiza tuyatende. Maana yake ni kwamba wewe umeasi, umeiasi sheria ya Mungu. Kanisa limeasi sheria ya Mungu. Na tunapozungumza kanisa ni nini? Hapa hatuzungumzi majengo yale mlijenga matofali na miti na mabati. Tunazungumza kanisa, hekalu la Kristo ambalo ni mimi na wewe. Biblia inasema ya kwamba miili yetu sisi ndiyo hekalu la Kristo. Hekalu la Kristo, ile madhabahu ya ndani, ndani ya moyo wako, hilo ndiyo kanisa ambalo Mungu analizungumzia na anazungumza na sisi wote tusikie. Kwa hiyo hilo ndiyo kanisa ambalo Mungu anakwenda kuzungumza nalo siku ya leo. Wewe ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni mtume, ni nabii, ni mwimbaji. Una karama ya aina yoyote, una kipawa, vyovyote Mungu alivyokuita. Lakini ujumbe huu unakuhusu. Wakati nikiwa naomba, Mungu akaniambia nije niwaambie ya kwamba kanisa limekengeuka. Kanisa limekengeuka na Mungu amechukia, na watu wengi sana watakwenda jehanamu. Kanisa limekengeuka, limechukua mitindo ya kidunia, linaileta madhabahuni. Kanisa limekengeuka, limechukua namna ya dunia inavyoenda, mitindo ya kidunia, fashion za kidunia, lifestyle za kidunia, maisha and whatever imeleta madhabahuni. Namna ibada zinavyokwenda, namna utumishi unavyofanyika. Wapo watumishi wa Mungu, mko madhabahuni, Mungu amewaita ni wachungaji, lakini hamtumikii Mungu katika roho na kweli. Hamlitumikii lile kusudi ambalo Mungu aliwaitia. Kwa nini? Kwa sababu moja, mnasema ni maendeleo. Mnachukua tabia na mienendo ya kidunia, mnakopi kutoka nje, either na mara nyingi sana watu wa Mungu wanakopi kutoka nchi za magharibi. Na kopi unaleta madhabahuni, unasema karne ya sasa ni karne ya kizazi kipya, tuko kipindi cha utandawazi. Mavazi ya aibu. Makanisa mengi sasa hivi wanaruhusu mavazi ya aibu. Wachungaji wanaogopa kukemea, hamsemi kwa sababu tu ukikemea washirika watakimbia, wataondoka. Washirika wataondoka. Huwezi kukemea kwamba acheni dhambi, acheni kuvaa mavazi ya aibu, acheni nini. Mchungaji utasimama utakemea dhambi ya uchawi, acheni uchawi, acheni kwenda kufanya ibada za matambiko kwenye makaburi, lakini kuna dhambi hamzikemei madhabahuni. Dhambi za mavazi, mitindo ya kidunia, mienendo ya ibada, mienendo inaenda kisasa, kimfumo, kiliturujia, kithiolojia. Ibada hazimruhusu Roho Mtakatifu kufanya kazi ndani ya kanisa, akafanya, akashuka, akasema, akalihudumia kanisa vile anavyotaka yeye. Huo ni ukengeufu. Na ndio maana kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 12 mstari wa 2 anasema ya kwamba anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Anasema msiifatishe namna ya dunia hii. Kanisa la sasa mnafatisha namna ya dunia hii. Waimbaji wanaruhusiwa kupanda madhabahuni. Mwimbaji amevaa nguo inabana, inabana. Sasa ngoja ageuka uangalie huo mpasuo huku nyuma. Asipovaa nguo ambayo inaenda kumshape ikamwonyesha shepu ya mwili wake jinsi ilivyo, anaona bado hajavaa, anaona amevaa nguo za kizamani, yani atatia aibu, anaonekana yeye ni mshamba. Lakini hiyo si namna ya Mungu. Hicho si kicho cha Mungu. Hiyo ni namna ya dunia. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Isaya, sura ya 24, Isaya sura ya 24 mstari wa 20. Isaya 24 mstari wa 20 inasemaje? Isaya 24 mstari wa 20 anasema dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Hebu turudie. Anasema dunia inalewalewa kama mlevi. Hebu kwanza tuanzie hapo. Yaani kanisa ambalo lilipaswa kuwa kioo, ambalo lilipaswa kuongoza watu wanaotumia madawa ya kulevya watoke, waliokuwa addicted kwenye masuala ya pornography, waliokwisha kuingia kwenye mambo ya umwagaji damu, ujambazi na kadhalika, iwaongoze, iwaambie kwamba huko mliko inabidi mtoke, mje hapa, huu ndio mstari, hii ndio sehemu ya kupita. Lakini dunia hiyo hiyo inafuata kanisa hilo hilo inafuata dunia ambayo Biblia inasema kwamba inawayawaya kama mlevi. Anasema dunia inawayawaya, anasema dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea. Mzigo wa dhambi umekuwa ni mkubwa sana, utailemea, alafu itaanguka, na ikishaanguka haitainuka tena. Kwa hiyo kama wewe ni kanisa ulifuatisha namna ya dunia, dunia itakapoanguka, na kwa sababu ikianguka haitainuka tena, na wewe unakwenda kuanguka, hutainuka tena, hutainuka tena. Okay, tuangalie kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Sura ya 2 mstari wa 15 anasemaje? Anasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Bali vyatokana na dunia. Amesema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia asije akasema nampenda Baba, maana kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili, yani vile mwili wako unatamani. Anasema tamaa ya macho. Macho yako yakitazama kuna kitu natamani, alafu kuna kiburi cha uzima, havitokani na Baba. Na kuna watumishi wengi sana sasa hivi kiburi cha uzima, kiburi, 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 kwa sababu walishawahi kujazwa Roho Mtakatifu. Walipojazwa Roho Mtakatifu na Mungu labda akaachilia karama, akaachilia kipawa, Kwa hiyo kale kanguvu au kale kaudhihirisho kadogo ambako Mungu alidhihirika kwake wakati anaifanya hiyo kazi, mtu ananyanyuka, anapandisha mabega, anasema sasa ndio nifika mimi, ndio mimi. Kashafunga masikio ya ndani na macho ya ndani, yaani hawezi tena kuona. Hata kama akienda kudumbukia kwenye shimo hataona kwamba hapa ninakwenda kudumbukia kwenye shimo, kwa sababu kashatoka kwenye, kashapandisha mabega. Kashapandisha mabega. Na Mungu kwenye kitabu cha Zaburi anasema Mungu humchukia mwenye kiburi. Ukishakuwa na kiburi umetoka kwenye mstari. Na hilo ndilo anguko la kwanza la shetani. Shetani alijawa na kiburi ya kwamba la, kama mimi naweza nikaongoza sifa, kaongoza sifa kubwa namna hii, mimi ndio kiongozi wa sifa. Kilichobakia ni Mungu amenitukuza, nina utukufu mwingi. Kilichobakia ni mimi, si nikae kwenye kiti cha enzi. Alifikia mahali hapo. Kwa hiyo kuna watumishi wengi sana wamejaa viburi vya uzima, na ndio maana hata kwenye mitandao, ukiingia kwenye mitandao kumechafuka, kunanuka. Kunanuka kwa sababu kuna watumishi wengi wanasema ni watumishi wa Mungu, lakini ukiwasikiliza speech zao, mambo wanayoyaongea, hata kama kuna jambo limetokea, namna wanavyolitatua, namna wanavyolipima, namna wanavyolizungumzia, yani ule mtazamo wanaotoa, unagundua kabisa huu sio mtazamo wa mtu anayekwenda mbinguni. Kwa sababu kusudi kubwa la Mungu kumwacha duniani mwanadamu ni mwanadamu aweze kumwabudu Mungu. Halafu atamchukua, atamrudisha kwake, akaurithi ufalme wa Mungu, uzima wa milele pamoja na Baba. Hilo ndio kusudi kubwa la Mungu. Haya mengine yote ni marupurupu. Lakini watu tumesahau, kuna mtu mwingine ni kweli ameitwa, lakini alipofika shambani akaona wow, kumbe ndio iko hivi, tayari kiburi kimeingia. Mwingine hakuitwa tu, hakuitwa ila kwa sababu Mungu yupo na Mungu anastahili kuhubiriwa ili kila mtu aweze kuipata Injili. Mtu mwingine ananyanyuka anasema hivi na hivi, hajui Biblia, hajalelewa, hajaukulia wokovu, hajui hapa nipite wapi, hajui hili nifanye, hili sio la kufanya, hajui nivae vipi, nizungumze vipi. Ananyuka anasema ni mchungaji, na ndio hao wako wanaharibu kanisa. Na wanapata washirika kwa sababu washirika wengi hao ni vipofu, hawana macho ya rohoni, hawana watu wa kuongoza. Wengi, wachungaji wengi, mitume wengi, wako wanaangalia ni maslahi. Wanachotazama ni maslahi. Wameshaacha kusudi la Mungu. Haleluya. Na kama kanisa linataka kupona, linatakiwa kuacha mambo yafuatayo. Mambo aliyoniambia Mungu. Kanisa, naomba usikilize kwa makini. Wewe ni askofu wa dhehebu lolote, wewe ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni nabii, ni mtume, ni mwalimu, vyovyote Mungu alivyokuita. Mungu amesema kanisa liache ibada za sanamu. Kanisa liache ibada za sanamu. Ibada za sanamu alizozisema ni ibada ambazo tunazifanya hazina mvuto wakati mwingine hata wa Roho Mtakatifu. Ibada ni kavu kwa kufuata tu ule utaratibu kwamba leo ni Jumapili tutaanza kuimba tenzi, baada ya hapo sifa, kuabudu, neno, maliza, kwaya ziimbe, tumaliza hapo, mchungaji anatuombea baraka, nendeni na amani ya Bwana, tunakwenda nyumbani, sasa umemaliza. Hizo ni ibada za sanamu. Kwa sababu gani? Tulishakalili, ilishakaa kwenye damu yetu kwamba tukifika pale ratiba iko 1 2 3. Hatuko tayari kumsikiliza Roho Mtakatifu aiatamie ibada, yeye ndiye aiendeshe. Hiyo ni ibada ya sanamu. Mnaendesha ibada, mko mnatazama masaa, mnakimbizana na masaa kwa ajili ya kwenda kutimiza, kwenda kufanya majukumu yenu mengine. Mnasahau kwamba Mungu amewapa siku zote 6. Lakini ile siku moja tu kuanzia asubuhi mpaka jioni unashindwa kuitoa kwa sababu ya Mungu. Unaabudu huku huku unaangalia masaa. Halafu unategemea Roho Mtakatifu ashuke, akuhudumie wewe, alihudumie kanisa. Kanisa linaongoza sana sasa hivi na maongozi ya kithiolojia. Maongozi ya kithiolojia, ufahamu wa kibinadamu, uongozi wa kibinadamu, mambo ya mifumo, Lakini pia usomi. Usomi sasa hivi umekuwa ni mwingi sana. Tena sasa hivi kuna kasumba moja imeingia. Yaani mtumishi wa Mungu usipoongea ukaweka na Kiingereza kidogo, unaonekana huyu hajasoma. Huyu ni mbumbumbu. Sasa weka basi hicho Kiingereza, lakini unachokifanya kilete tija kwa Mungu na kilisaidie kanisa. Lakini usiweke mbwembwe wakati huko unapeleka watu jehanamu. Ni kweli kanisa lako hujalisajili kuzimu. Kanisa lako hujalisajili kuzimu. Lakini wewe uko umekaa kimaslahi. Achilia mbali wale ambao wameshasajili makanisa yao, wameyakabidhi kwa shetani. Wale walishauza nafsi zao. Sasa wewe haujauza nafsi yako, hujaliuza kanisa la Kristo kuzimu. Lakini ni unashindwa tu kwa sababu ya hizi tamaa huku ambazo zimezungumzwa kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana kwamba tamaa za mwili, tamaa ya macho. Kanisa halitaki maongozi ya Roho Mtakatifu. Kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 4. Kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi 105. Mstari wa 4 mpaka wa 5, Biblia inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote, zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Amesema tumtake Bwana na nguvu zake. Kama kweli tuko serious tunataka kwenda mbinguni, hatuwezi na wala hatutakiwi kutoka nje ya msingi wa Biblia. Kama wachungaji na mitume na manabii tunataka kuwapeleka watu mbinguni, usiwatoe watu au wewe mwenyewe tu kwanza usitoke kwenye msingi wa Biblia. Kaa kwenye msingi wa neno la Mungu. Wafundishe watu neno la Mungu. Wafundishe watu kujitegemea, wasizoee kuombewa ombewa. Waelekeze watu wasome neno la Mungu, waache kukimbilia kwenye mafuta na makeki na maji sio ya upako. Kuna matakataka mengi sana sasa hivi yanafanyika. Waambie watu ili kwamba hata siku ya mwisho usidaiwe damu ya washirika wako. Usidaiwe damu ya mshirika mwenzako, damu ya mzee wa kanisa mwenzako, damu ya mwinjilisti, damu ya mwalimu na yeyote ambaye alikuwa ndani ya uwezo wako. Mungu ameweka ufahamu, amewekeza ufahamu ndani yako. Ule ufahamu uutumie kuwaelekeza watu kwamba Mungu anataka mpite hapa, kuwaelekeza. Lakini wewe hautaki, uko busy na kutafuta shilingi, unatafuta pesa. Jaza mifukoni mwako, siku yaja. Jaza. Jaza vizuri mifukoni mwako ili hata ile siku ya hukumu itakapofika. Ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo anasema mtakatifu na azidi kujitakasa, mchafu na azidi kuwa mchafu. Ndivyo Biblia inasema. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, sorry. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 16. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 16. Sura ya 16. Sura ya 16 mstari wa 11 mpaka 12 anasema, anarudia neno lile lile lililotoka kuzungumzwa kwenye kitabu cha Zaburi. Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. 12 anasema zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Mungu anataka, anasema tumtake kwanza yeye na nguvu zake, halafu tukumbuke. Tukumbuke ishara, tukumbuke miujiza, mambo hayo aliyoyatenda, hukumu za kinywa chake bado zipo, tuzikumbuke.
Kwa hiyo Mungu analiagiza kanisa liache ibada za sanamu. Acheni ibada za sanamu. Mbingu ipo, jehanamu ipo. Jambo lingine la pili alilosema, kanisa liweke mkakati wa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kanisa liweke mkakati wa kusudi kabisa, mkakati wa kusudi kabisa la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11. Efeso 4:11 mpaka 14. Anasema naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. 12. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Haleluya. Mungu anatuagiza kanisa, kuweni macho sana. Nataka nikwambie kitu kimoja. Huu mwaka ni mwaka ambao kuna mambo mazuri ya Kristo mengi yatatokea ndani ya kanisa. Lakini pia huu mwaka ni mwaka ambao kuna mambo mabaya yatatokea kwa wale ambao hawataitii sauti ya Mungu ndani ya kanisa. Wale watakaoitii sauti ya Mungu watapona. Lakini wale ambao hawataitii sauti ya Mungu hawatapona. Injili ni moto, lazima ihubiriwe, lazima tuwaambie watu ukweli, kwa sababu hiyo ndiyo Injili. Na hayo ndiyo maneno ya Mungu, na huo ndiyo ukweli. Na hapa tunazungumza kwa habari ya huduma tano ndani ya kanisa. Kanisa lolote lililo hai aliloliweka Mungu, kwamba akatengeneza madhabahu akamsimamisha kuhani ya kwamba simama hapa chunga kondoo, ameweka huduma ndani ya kanisa. Huduma ziko tano. Kila kanisa, mchungaji, hata leo, hata kama ulikuwa unasema hivi, kama una ndani ya kanisa lako unaona kuna vipawa, kuna huduma hazipo, hili likushtue. Kila kanisa linatakiwa kwa mujibu wa Biblia liwe na mitume ndani hilo hilo kanisa, manabii wasikosekane, wainjilisti wasikosekane, wachungaji, mchungaji ndiye kuhani yule wa madhabahu Mungu amemweka, amemwamini, lakini walimu wasikosekane. Kila huduma ina kazi yake ndani ya kanisa kwa ili kukamilisha. Ndio maana hapa amesema kukamilisha mwili wa Kristo. Tunafaidiana. Tunafaidiana. Mtume kuna vitu atapata kutoka kwa nabii. Nabii kuna vitu atapata kwa mtume. Kadhalika huyo nabii atapata kutoka kwa mwinjilisti, mwinjilisti kwa mchungaji, mchungaji naye kwa mwalimu atapata. Tunafaidiana. Mtume kazi yake anafanya ni kazi ya umisheni. Afanya ni kazi ya umisheni. Toka hapa naenda nafungua tawi, simika mchungaji basi. Kuna wachungaji mna uwezo. Mungu amewapa fedha mnazo.
Mmezikalia, mmezificha kwenye mabenki yenu, mmeficha mnakojua nyinyi. Wakati zile fedha, kuna watu huko vijijini wako wanaangamia, wengine hata injili huko wanatamani ifike, haijafika. Una pesa wewe umezikalia. Kuna mtu sio mchungaji, ni mshirika, ni muumini, mwingine ni mzee wa kanisa, mwingine ni Mkristo, ameokoka na asema anaenda mbinguni, lakini ana pesa amezikalia. Vijijini kule kuna watu wako wanahangaika, shetani yuko anasumbua watu, anaua watu, watu wanakufa kwa makafara na vitu vingi sana kama hivi. Lakini kama kanisa lingalikuwa na mitume, Mungu kuna namna ambavyo angeweza kufanya. Lazima atainua mtu, pesa zitatoka, kanisa litajengwa, watu watapata mahali pa kuabudu. Mungu amewaumba wale watu waabudu. Uwezo wa kujenga kanisa hawana. Kuna wachungaji wengine ni wachungaji wachanga, ameitwa lakini anajitahidi, anajikokota, hawezi kufanya ile kazi kwa sababu bado uchumi wake umefungwa, anakosa hata mtu wa kumshika mkono. Wewe mtumishi wa Mungu, pesa unazo, wewe umezifungia tu benki hizo pesa, unakaa unaziangalia. Haya, kuna manabii, mtume umekwenda unafanya ule, unafungua kanisa hapa mahali hapana kanisa, weka nyumba ya Mungu, weka, nenda kila mkoa, weka manabii watoe unabii, watabiri ndani ya kanisa, waonye wakaripie, wainjilisti wahubiri wakaripie, wachungaji kondoo zinaposambaa wazikusanye, warejeshe, watie moyo watu, watu wasiende kwa shetani. Mtu asije akaona anapitia mambo makubwa magumu akafa moyo. Mchungaji ndiyo kazi yake, anamtia moyo mtu, anamrudisha kwamba kaa hapa, hapa ni mahali sahihi, Mungu atafanya moja mbili tatu. Anamuombea, anasimama na yule kondoo, ahakikishe kondoo anafika mbinguni, atakuja kudaiwa. Mwalimu kazi yake ahakikishe anafundisha watu, watu waelewe. Haleluya. Ndio maana kwenye kitabu cha Wakorintho, kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12, kwani anasemaje? 12, sura ya 12 mstari wa 4 mpaka 11. Anasema, ni mistari mirefu hivi kidogo, lakini naomba unisikilize. Anasema hivi: basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Karama zimetofauti, lakini anayeoperate ndani hizo karama ni Roho yule yule mmoja. Mstari wa 5 anasema hivi, tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Huduma zote hizo tano tumetoka kusema, Bwana anayeshughulika, anayeziendesha hizo huduma ni yeye huyo mmoja. Tena anasema hivi, kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidia.